Kila yeyote anayekupiga vita kwa siri, Mungu atakutana naye kwa siri na Mungu ataishana naye kwa siri. Kila vikao vya siri vilivyokaa kwa ajili yako, vilivyokaa kwa ajili ya watoto wako, vilivyokaa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya mapato yako, kwa ajili ya huduma yako, Mungu atakutana nao kwa siri. Mungu atapambana nao kwa siri. Mungu ataishana nao kwa siri, maana yeye ni Mungu apiganaye vita tusivyoviona na vile ambavyo tunaweza kuviona. Haleluya! Wamekaa vikundi, wamekaa wakaungana, wachawi wakaungana, wakasema ya kwamba acha tumwangamize, lakini hawataweza, maana Mungu wetu atakutana nao kwa siri. Kitabu cha Zaburi 91 mlango wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri, Mungu wa mahali pasiri, Mungu wa kujificha sirini, Mungu asiyeonekana, huyo Mungu wetu atakutana nao kwa siri. My God, my Father, atakutana nao kwa siri, atapigana nao kwa siri. Sema, e Bwana Yesu, wote wanaokaa kwa siri kwa ajili yangu na familia yangu, kutana nao kwa siri, uwaripue kwa siri, uangamize kwa siri, vikao vyao visambaratishe kwa siri, kwa jina la Yesu Kristo. Maana wamekaa sirini kwa ajili yangu na uzao wangu, maana wamekaa sirini ili waweze kunywa damu yangu, maana wamekaa kwenye siri ili waweze kuniangamiza. Wananitumia mishale kwa siri, wananitumia magonjwa kwa siri, wanataka nife kwa siri, wananitumia ajali kwa siri, wanataka nilale nisiamke. Lakini wewe Mungu wangu, wewe Mungu wangu, wewe Mungu wa mbinguni, uketie mahali pa siri, uliyechagua mahali pa siri kuwa mahali pa kujificha, simama Bwana, ukutane nao kwa siri, uwaripue kwa siri, uangamize Bwana, uwasambaratishe Bwana, uwasambaratishe Jehova. Waliokuja kwa njia moja, uwasambaratishe kwa njia saba, katika jina la Yesu Kristo. Uwaripue na kuangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Ripua moto Bwana, ashusha radi ya moto, piga radi ya moto Bwana, angusha bomu kutoka mbinguni, iwaripue mahali walipokaa kwa siri, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu. May you give me victory. May you give me victory. May you give me victory. Baba, naomba ushindi, nipe ushindi, nipe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale wote wanaonichekea lakini kwa siri wananiwazia mabaya, wale wote wanaonichekea lakini kwa siri wananipiga vita. E Mungu wa mahali pasiri, Mungu ketie mahali pasiri, ninakutuma wende ukakutane nao Bwana, ukajioneshe kwao, wajue ya kwamba wewe ni Mungu ulipizae kisasi, unayepambana, unayepigana, kamanda wa vita. Maana vita si vyetu, vita ni vyako Bwana. Wanaotafuta huduma zetu, wanaotafuta watoto wetu, wanaotafuta familia zetu, wanaotafuta kazi zetu, wanaotafuta ndoa zetu, wanaotafuta afya zetu, wanaotafuta maisha yetu, Yesu kutana nao, uwapige Bwana, uwaripue Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi ni kumsalaba wa Goligota. Hapo ulisema yote imekwisha. Asante Bwana wetu, maana wewe utapigana katika jina la Yesu. Naona Mungu akikupigania. Naona Mungu akikupigania. Mungu akikupigania kwenye siri. Naona Mungu akishusha jeshi la mbingu wapigane kwa ajili yako. Naona magari ya moto yanashuka kwa ajili ya kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Hao waliopanga ufe wanaenda kufa wao wenyewe. Hao waliopanga waibike wanaenda kuaibika. Hao waliokuwekea mipaka inawarudilia. Hao waliokuwekea giza inawarudilia.
Waliokuvisha evil garment, Mungu anaivua na kuiwarudishia katika jina la Yesu. Roho za kukataliwa, Mungu anaangusha siku ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. We cover ourselves with the blood of Jesus. We cover our children with the blood of Jesus. We cover our family with the blood of Jesus. Our cars, our houses, we cover it with the blood of Jesus. Our parents, our siblings, tunawafunika kwa damu ya Yesu, maana ile damu itasimama na kututetea. Hallelujah, glory be to God. God my Father, Mungu anasimama kamanda wa vita, Mungu anasimama moto ulao na kutupigania. Mungu akubariki sana. Naomba ni follow kwenye Facebook, jina la Neema Grace Nizigama, napo tapata maombi zaidi. Shalom, God bless you. May the blood of Jesus cover.